Mwaminifu katika maisha yangu, ameendelea kunitetea, na zaidi ya yote Mungu anabaki akiwa Mungu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anabaki akiwa Mungu katika kila hali. Lakini leo tunataka tufanye maombi, maana Paulo anasema kabla ya mambo yote dua na shukurani zifanyike kwa watu wote. Wengi tumewaona leo, huduma hii inahitaji tu mtu ambaye anaitoa kutoka wapi? Katika kilindi cha moyo. Na leo na shukrani kwa Mungu ambapo nimeona mmeingia kwa Mungu. Kwa hivyo nataka tu tuanze maombi, na tutakuwa kwanza na maombi ya shukrani. Hii itaendeshwa na Reverend Masi, alafu baadaye tutakuwa na maombi kwa ajili ya viongozi. Haleluya! Hii itaendeshwa na ndugu Tom Munga, na baadaye tutakuwa na maombi ili Bwana aendelee kutoa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itaendeshwa na Brother Hudson Mora, then thereafter ndio tuendelee. Ni sawa sawa. Baada ya hiyo tufanye nini? Tuendelee. Maombi kwanza. Maombi ni muhimu sana na ndio ufunguo wa kila kitu. Kwa hivyo unapokuja hapa, jiachilie kwa Bwana na tuone Bwana atatufanyia nini tunapoanza upya. Huu ni kuanza upya. Mungu tumtangulize mbele, aanze pamoja na sisi. Can we raise now? Simama tu kwa miguu yako.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. Wewe ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
Unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana kupewa sifa.
Zaburi ya 107 kuanzia aya ya kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu Mungu ametulinda katika kile kipindi chote tumepitia. Miezi hiyo mitatu tumekuwa katika hali ngumu. Wengine walikuwa na njaa, walikuwa na kiu, hawakuwa na chochote, walikuwa katika dhiki nyingi, lakini tunaendelea kumlilia Bwana na leo tumefunguliwa, leo tumepatikana sote. Bwana akiwa ametulinda sisi sote, amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tuko na jambo la kuweza kumshukuru Bwana. Kwa hivyo wakati tunapoingia katika maombi, anza kumwambia Bwana jambo ukimshukuru katika yale yote Bwana amekupitisha. Leo umepatikana ukiwa mzima, ukisikia kupiga magoti yako, ukisikia kutembea kuna mwili kwa ajili ya kushukuru jina la Bwana, wacha ukatende hivyo na Bwana ataendelea kukubariki. Na tende mbele za Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, takatifu, Mungu wetu unaishi nyakati zote, tuko mbele zako Mungu wetu asubuhi ya leo. Mungu wetu tukikushukuru ni kwa sababu hakika Bwana umekuwa mwaminifu, Bwana umekuwa mwema katika maisha yetu. Tumeendelea na kushuhudia kuona mkono wako Mungu, mkono wako ukitulinda, ukituponya, ukituokoa na kila hali zote Jehova, ndani ya kipindi kigumu ambacho tumepitia. Mungu wetu hujatuachilia mfalme wa amani, bali Bwana umeendelea kuwa ngao, umeendelea kuwa
Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yeye wastahili sifa za moyo nakuabudu. Wastahili, Ee Mungu wangu, nakuabudu. Imba ye Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme, unastahili Jehova, hakuna wa kulinganishwa nawe mfalme, unastahili mtakatifu, unastahili Jehova Jire, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili Jehova, hakuna wa kulinganishwa nawe, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana kuinuliwa.
Tutakapomwomba Mungu kwa hakika anasikia kilio chetu. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Jambo hili tutakapoliinua kwa Mungu siku ya leo, ni ombi la mioyo yetu tuko nalo. Tunacho kilio kwa ajili ya kila mmoja, tuna kilio kwa ajili ya viongozi wetu, tuna kilio kwa ajili ya watoto wa Sunday School, tuna kilio kwa ajili ya vijana, tuna kilio kwa ajili ya wamama. Utakapoinua sauti yako kumwelezea Mungu kwamba wafunguliwe wote wapatikane katika nyumba ya Mungu, hivyo ndivyo Mungu atatenda. Mungu atasikia ombi hili na hakika tutaona mabadiliko katika nyumba ya Mungu. Kuna mstari katika Yeremia 33 na mstari wa 3 nasema, niite nami nitakuitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Basi tumuite Mungu mchana wa leo, tumuite Mungu kwa sababu anatusikia. Tumuite Mungu, tumuite kwa ajili ya nyumba hii, tumuite kwa ajili ya kila mmoja. Kama kuna mtu unaweza kumtaja hata kwa jina, mtaje, umdai kwa Mungu kwamba akafunguliwe na aje katika ibada hii, tukazidi kubarikiwa pamoja. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo kwa ajili ya kanisa lake. Asante Mfalme, asante Mungu ishie, tunakutukuza, tunakuinua e Yesu. Pokea utukufu, sifa na heshima, kwa maana Bwana umestahili. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa na lolote. Bwana, tunakuabudu mchana wa leo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Umetuumba Bwana tukapate kukuabudu. Umetuumba Bwana tukaabudu sifa za mioyo yetu. Bwana, tunalihimidi na kuliinua jina lako. Tunakabidhi kanisa lako mikononi mwako, washirika wote wa kanisa la Pefa Church Voi tunawakabidhi mikononi mwako. Mungu, tunaomba ni kwa ajili ya kufunguliwa kwa kila mmoja, tukazidi kukuabudu katika roho na kweli. Naamini Bwana wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu Bwana. Bwana, unayotenda ni matendo makuu kwa kanisa lako. Bwana, kilio chetu tunaamini umesikia, na kwamba Bwana unaenda kufungua kila mmoja wetu sawa sawa na utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante ewe Mungu. Tukuka Bwana, inuliwa Bwana katika kiti chako cha enzi, maana hatuna Mungu mwingine wa kuabudu, hatuna Mungu mwingine wa kumtukuza ila wewe pekee. Bwana, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea na heshima Bwana. Nasi tumekabidhi hayo yote mikononi mwako.
Tukisadiki Mfalme umetusikia na kututendea, maana tumeuliza yote kwako, ni katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya Kondoo. Je, neema yake umemwagika, tumeoshwa kwa damu ya Kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya Kondoo. Yako kwa msulubi wa mavazi, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya Kondoo. Yamaenenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya Kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Yatupe yaliyo na takataka, na uoshe kwa damu ya Kondoo. Nguo nyingi zilizosafi kwa damu ya Kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya Kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno. Unafanya fananishi, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu. Unafanya Unafanya mambo unafanya mambo ambayo unatoa faraja, unafanya mambo, unatoa faraja, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu, haufananishwi, fananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Bwana, hufananishwi na kitu chochote. Hakuna wa kufananishwa nawe Mfalme, hakuna wa kulinganishwa nawe Jehova.
We adore you.
Hakuna wa kufananishwa nawe.
Jina la Bwana ni ngome imara, na wenye haki wanapokimbilia pale wanakuwa salama. The psalmist writes in Psalms chapter number 121 that I will lift up my eyes unto the hills, from whence my help cometh from. And he concludes, my help cometh from the Lord. And in another place he says, behold, they that guard the city, if the Lord does not guard the city, then they do it in vain. In the month of March and April, World Health Organization, Melinda Gates and Bill Gates, they came up with reports that come the month of October, there will be bodies
Yes.
all over the streets in Africa, and there will be no paths and roads to pass because of those bodies.
Jesus.
But we stood in the gap and said it is not going to happen, because we serve a living God and we choose to run into the name of the Lord. There is a strong tower, and we know we are safe and secure in that name. And here we are in October. I cannot see any dead body because of Corona, but I see living human beings praising the name of the Lord and blessing the name of the Lord. And we can stand and declare that the Lord has been our help. Bwana amekuwa msaada wetu na ulinzi wetu, na tuko na kila sababu ya kulibariki jina lake asubuhi ya leo, ya kwamba wale walioona miili ikianguka kwa barabara mpaka kaunti zingine wakiongozwa na Kakamega wakanunua uwanja wakasema hii ni ya mass graves, lakini tukasema haitafanyika as long as kuna watu wanalolitia jina la Bwana. Na asubuhi ya leo we are here to just celebrate the victory, the saving power of the Lord, as we continue to declare more protection upon the people of God. In His name, we are secure. Hallelujah. In the name of the Lord, we are secure. Them that wear a mask and the Lord is not with them, they will not hide from COVID. But them that shall walk in the security of the Lord, they have their security guaranteed. Hallelujah. Psalms chapter number 124. Before we just give thanks unto the Lord and declare the protection of the Lord, the Bible says, if it had not been the Lord who was on our side, now may PEFA Sophia say, If it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, when World Health Organization and others brought their prophecies against us, then they would have swallowed us quick. When their wrath was kindled against us, then the waters could have overwhelmed us. The stream could have gone over our soul. Then the proud waters have gone over our soul. But blessed be the name of the Lord, who has not given us as a prey to their teeth. Hallelujah. Our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowlers. The snare is broken and we are escaped. Our help is in the name of the Lord, who made the heaven and the earth. Hallelujah. May Psalms chapter number 124, the 8 verses be your song this morning. That if it had not been the Lord, hallelujah, let Israel say, let PEFA say, let somebody say, if it had not been for the Lord, but we are here because of the Lord. Hallelujah. Just open your mouth this morning and just thank the Lord for the protection upon your life, upon your family, upon the people of God. For thus far He has brought us, and our help cometh from Him. Father, we thank you this morning. We adore you and we magnify you, for there is none like unto you. If it had not been for you, if it had not been for your mighty hand, if it had not been your cloud that you've continued to hide us under, where would we have been? But this morning we are. As we look back, we can only celebrate your faithfulness. We can only say that thus far you brought us. We can only declare that you are Ebenezer, for our protection is anchored in your name, Lord. For thy name is a strong tower. We thank you because of each and every family of believers in this place, that you've taken care of us, that your precious blood has continued to cover us, that you continue to hide us under the shadow of your wings. And we have escaped the wrath of the enemy. Right in Psalm chapter number 124, the blessed be the name of the Lord, that he is not given us up to the wrath of the foes, to their teeth, but you have made us escape. And we are here in the month of October that was prophesied many bad things by the scientists of this world, but we did not stand by the word of the scientists. We stood by your name, and you have fought for us, O Lord. And therefore this morning, we continue to declare your protection upon your children. We continue to declare your cover upon your servants. We continue to declare your cover upon each and every family that is presented in this place this morning. We continue to declare your cover, O God, that Jehovah, you shall continue to hide each and every last one of us under the shadow of your wings, and we shall enjoy your peace, and we shall enjoy your protection in the name of Jesus. Father, thank you, because we acknowledge this morning that our protection cometh from thee, that our peace cometh from thee, that you are our cover, you are our peace, you are our divine help. Even when the world seems to speak as otherwise, but we choose to believe the report of the Lord. And the report of the Lord declareth that it is well with the righteous. It is well with them that trust upon you. It is well with them that choose to hope in you. Father, we thank you. And that is our song this morning. It is well. It is well. It is well. And it shall continue to be well with the saints. It shall continue to be well with your children. It is well. We are safe, safely secure under your wings.
John chapter 14.
Ninakuabudu Mungu wa rehema. Ninajua Mungu wa nguvu kwa kazini.
Yes, Lord.
Ninajua Baba Huko kazini, ninajua Masia huko kazini, ninajua Baba utatenda.
Yes, Master.
Tenda kwa wakati wako Mungu wangu, tenda kwa wakati wako Masia.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Bwana, wewe ni Mungu wa rehema.
Asante Bwana.
Asante Bwana, wewe ni Mungu unayestahili. Asante Bwana, sijamwona wa kulinganishwa na wewe.
Ndio Bwana.
Asante Bwana, sijamwona wa kufananishwa na wewe.
Yes, Lord. Yes.
Asante Mungu wangu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana.
Ah, right. Ah. Ah.
Ninakuabudu wewe, ninakuinua wewe peke yako. Pokea sifa sasa, pokea heshima.
Let us give a good clap to the Lord as we sit down. Yes. Thank you, Lord. You may be seated. I want us just to go through the book of John, chapter 14, and this is verse 13. We may not share as our time is almost over. The book of John, Yohana Mtakatifu 14:13.
Mwambie nikuulize taa yako juu haina moto.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Sema, hilo nitalifanya. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, sema, hilo nitalifanya. Nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya. Alafu tutaenda unganisha na Mathayo 7:7 ambayo mara nyingi tumeiweka kama wimbo. Mathayo 7:7, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Basi tutafanya haya yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme thank you and God bless you.
Hata zile enzi za zamani Bwana Yesu, hata sasa na milele Bwana Yesu, hata zile enzi za zamani Bwana Yesu,